Wizara ya Nishati, wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba EWURA anafanya kazi yake kulingana na sheria na sera zilizopo, lakini pia tunamwezesha EWURA kuweza kutekeleza majukumu yake katika mazingira yanayokubalika ndani ya sekta. EWURA amefanya kazi nzuri sana mpaka sasa hivi. Kama mnavyoona, huduma zinazodhibitiwa na EWURA zinapatikana na wameweza kudhibiti: moja, upatikanaji wa huduma yenyewe; namba mbili, bei ya huduma inayotolewa, lakini pia wamedhibiti ubora wa huduma hiyo. Kwa siku za karibuni ninyi ni mashahidi ya kwamba ubora wa huduma ya umeme umeimarika sana. Kule kukatika sana kwa umeme, mgao wa umeme umepungua kwa kiasi kikubwa. Hatusemi kwamba ubora sasa umefikia mahali ambapo hakuna shida, hapana. Lakini angalau ubora wa huduma hiyo uko kwenye kiwango cha kuridhisha na tunaendelea kuboresha. Kwa hiyo ni wajibu wa EWURA kudhibiti, kusimamia. Lakini kwenye maeneo ya gesi asilia, EWURA amesaidia sana na anaendelea kufuatilia, kwanza kutoa leseni kwa wale wanaojenga vituo hasa vya CNG pamoja na vituo vya mafuta, lakini pia anasimamia kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa na vile vituo zinakidhi mahitaji ya jamii.
Tunaendelea kufuatilia kwa habari ya ubora wa mafuta na mpaka tarehe 30 Juni takwimu zilikuwa zinatuonyesha kwamba kwa habari ya compliance ya ubora wa mafuta ulikuwa umefikia kama 97% kwamba mafuta yanauzwa katika viwango vya ubora. Na pia kwa habari ya bei tunaendelea kufuatilia mwenendo wa bei katika soko la dunia ili kuhakikisha kwamba kama kuna unafuu wowote ambao unapeleka katika soko la dunia ni lazima uwe reflected au uonekane katika soko letu la ndani. Kwa upande wa matumizi ya gesi asilia kwenye magari na kama alivyosema Mheshimiwa Katibu Mkuu, tuna takriban kama magari sasa hivi 5,000 na ambayo yanatumia gesi asilia, na hii imetusaidia sana kupunguza matumizi ya dola katika kuagiza nishati ya mafuta kutoka nje za nchi, kwa sababu hii gesi tunatumia kuendesha magari inapatikana ndani ya nchi yetu. Na nitumie muda huu kuendelea kuhamasisha kwa habari ya uwekezaji wale ambao wako tayari kuwekeza katika ujenzi wa vituo vya CNG, tunawakaribisha. Ninachoweza kuahidi kwamba tukipata maombi yao tuta process kwa haraka, kwa sababu tunataka wananchi ambao ndio ambao umetuweka katika nafasi tulizonazo waweze kupata huduma hizi katika ubora ambao unatakiwa.